Michezo. Mashindano ya michezo baina ya taasisi na idara mbalimbali za wizara tofauti za serikali za kitaifa yanaendelea katika shule ya upili ya Nakuru High, kaunti ya Nakuru. Kuna mchezo minne ikiwemo riadha, kandanda, raga na mchezo wa floorball ikihusisha timu za asasi 14. Tuungane na Bridget Ngana moja kwa moja atupe matokeo hadi sasa, mambo yakoje?
Na mvua imeanza kunyesha, kuna rasharasha hapa, lakini kilele cha michezo ya leo ni kandanda ya wanadada ambayo tumeweza kushuhudia hapo awali, timu hizi zikitokana na wizara 14. Hizi ni taasisi ambazo hazihusishwi vyovyote na wizara ya elimu, lakini wacha nizungumze na wale ambao wameandaa hafla hii, ni Ketisa, na wanasema kuwa mojawapo ya michezo ambayo wameweza kuikuza ni hiyo floor ball ambayo tunaelewa kuwa taasisi ya NITA ndio inaongoza barani Afrika katika mchezo huu, na ni muhula wa kwanza unakaribia kukamilika. Karibu sana naibu mwenyekiti wa Ketisa hapa, Bwana Waithaka. Mmerudi Nakuru, naelewa kwanza mlikuwa mfanye michezo hizi katika kaunti ya Kisumu, kwani mliamua kuwa hapa Nakuru?
Nashukuru sana kuwa kwa hii rununu ya NTV. Tulichagua Nakuru kwa ile peace iko kwa hii county. Kulingana na zile last week ile mambo ilikuwa mambo ya migomo and other demonstration, tukaamua Nakuru it's a peaceful county, tukaamua tukuje hapa.
Haya. Tueleze hii leo tumeona kuwa baadhi ya taasisi ambazo zimewakilishwa hapa ni 14. Ni michezo gani ambazo mmefanya na kwa nini ni muhimu mkuze wanaspoti katika taasisi zenu?
Kwa huu muhula tunakuwa na first term games ambazo zinahusisha ukimbiaji, football, mpira ya miguu ya wasichana, kuna rugby ya wanaume na pia tuko na floor ball ambayo tuko na timu kadhaa kama NITA vile umesema. Na tuseme beside our training, technical training, kuna manufaa katika kuhusisha wanafunzi kwa michezo, inawasaidia kiakili na pia kuna wengine wako na talanta tunaendeleza kuzikuza.
Taasisi hizi zinajulikana sana kusaidia kuleta watu ama kupatia vijana ajira, lakini wakati huu pia kuna ugumu wa kupata ajira. Kuna wale ambao wameondoka katika michezo hizi za Ketisa na wakaweza kupata ajira kupitia michezo.
Wako wengi. Kuna wengine wameingia katika our defense forces na wanafanya vizuri sana, na wengine wamejiajiri, wako katika sehemu mbalimbali.
Ndio, tukitegea kilele ni kesho, tunatarajia maybe mtakuwa na wanariadha washupavu kutoka taasisi tofauti. Kesho kilele watu wategee nini?
Kesho ndio tunamalizia, tuko na finals na tumealika wageni mashuhuri sana sana wale wamekuwa wakipitia ama washupavu kwa hizi area za athletics, so tumewaalika na tuna tumaini hawa wanafunzi wetu wataiga mfano ya hawa watu na waendeleze hizi talanta.
Kunaye pengine naweza zungumzia kuhusu floorball kwa kina hapa kati yenu, mwenye tunaweza zungumza naye kwa sababu ni karibu sana. Kwa ufupi tueleze tu hii floorball ni mchezo wa aina gani? Ni mnasema Ketisa ndio mnajivunia kuianzisha hapa nchini?
Yes, floorball ni mchezo wa kutumia vijiti vya plastiki kucheza kama hockey. So huu mchezo ulianzishwa si kitambo sana kutoka Europe na taasisi ya NITA imeichukulia kimaanani sana na imetengeneza team ambaye sasa ndio champions in Africa na wameiendeleza sana. Na hiyo mchezo tunaendelea kuikuza kama Ketisa na shule zetu zinaendelea kuichukua na itakuwa mchezo mkubwa sana Kenya in the coming future.
Pengine tukimalizia tu, ni wanaspoti wangapi wako hapa kwa hizi siku mbili?
Tuko na wanaspoti karibu 1000 hapa kutoka taasisi 14 nchini kote Kenya, kutoka Kisumu, Mombasa na Nairobi.
Asante.